Asante baba. Nitaongea mambo ambayo baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ambaye aliyatamka na yakatokea. Naamini wewe pia utakuwa shuhuda wa mambo hayo. Naomba niongee kuhusu nabii aliyoutoa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2016 kuhusu nchi ya Burundi. Nabii mkuu alitoa unabii kuhusu rais aliyekuwekwa wakati huo, akawaambia watu wa Burundi wasimuondoe yule rais. Na kweli akawaambia mkimuondoa mtapitia matatizo na vita. Na kweli wale watu walifanya hivyo, hakuondolewa. Alisema mwacheni mpaka atakapojiondoa mwenyewe. Wangapi tunakumbuka huo unabii jamani? Ya, ulitimia, si ndio? Lakini naomba niongee kwa haraka haraka unabii mwingine ambao baba alitoa kuhusu nchi ya Kongo na Burundi. Baba alitamka amani mahali hapa mara tatu. Alisema amani, amani kwa nchi ya Kongo na Burundi. Tunakumbuka wiki hiyo hiyo iliyofuata waasi wa nchi ya Kongo walisalimu amri, yani walijisalimisha na waliacha vita. Si tunakumbuka jamani? Ilikuwa ni Kongo hapa hapa. Lakini naomba niongee pia kuhusu kupanda thamani. Baba alisema vitu vitapanda thamani. Alisema huwezi kuongeza shilingi kwa kuondoa shilingi. Wangapi wanakumbuka? Je, tunaona vitu vikipanda thamani? Na ni duniani kote, si ndio? Ehe, nataka niongee uamsho wa injili ya kinabii. Uamsho wa injili ya kinabii, wangapi mnakumbuka? Alisema NYU mpya, mwanzo mpya, nafsi mpya, uelekeo mpya, kasi mpya. Tunayaona mambo. Tuliona NYU mpya. Mpaka sasa hivi mambo mapya yanaendelea, hata ujenzi unaendelea. NYU mpya, lakini bado tunaona vitu vipya vingi sana. Alianzisha mambo mengi, hata mahubiri yalibadilika. Alisema watu sasa hivi watumishi wa Mungu ni wakati wa kurudisha vitu kwa watu, kuwasapoti watu. Na wengi tumeona pia kwenye makanisa yao wakianza kufanya kidogo kidogo. Lakini tumeona nafsi mpya, mpaka mashehe walikuja hapa. Tumeona nafsi mpya, watu kama alivyokuwa akisema, vitu vipya kabisa ambavyo watu wengine hawavielewi. Mamisi, watu wasanii wa nyimbo za kidunia, waigizaji, watu wa vichekesho, nafsi zimekuja hapa nyingi mpya, lakini uelekeo ni mpya. Sasa hivi baba yetu kazi anayoifanya sio kama zamani, hahubiri kama zamani, ana uelekeo mpya kabisa, na kasi ni mpya, ni kasi mpya ya ajabu ya kushangaza. Tumeuona unabii huo ukitimia kwa kasi. Lakini naomba nimalizie kuhusu tu alivyoongeaga miaka mingi tulikuwa kwenye darasa la watumishi. Alisema ninyi watumishi mlioko hapa, kuna nyakati zitafika mtaonekana kwenye vyombo vya habari dunia nzima, na sasa tumefika, tunaonekana. Asante sana baba.
Asante sana. Ameongea, amethibitisha. Tuseme huu ni uthibitisho wa unabii kwa kifupi.